Mtazamaji, bado tukiendelea kuzungumza na mashabiki baadhi ambao wamefika hapa New Amaan Complex. Niko na Frank Yanga naye atuambie kuelekea dabi hii namna gani kama shabiki amejipanga kwenda kushuhudia mchezo unapigwa saa 2:15. Kwema?
Ah, mi kwema dadangu, habari ya uzima?
Ah, salama kabisa. Mambo yanakwenda?
Ah, Mungu ni mwema.
Naona mapema.
Ni mapema niwakumbushe tu watazamaji wa Global Online TV. Ah, hii ni Zanzibar. Zanzibar huko bana wana sheria zao. Ukila tofauti na muda wao kuna kufungwa jela miezi 6. Kwa hiyo kwa wale ambao wanaangalia sasa hivi wapate hiyo faida, ndio maana kuwa na chombo cha habari ambacho kinaelimisha umma.
Ulipofika ulikuwa umefunga, uliposikia hivyo ukasema?
Mimi nimefunga kwa sababu sasa hivi Kwaresima ipo na mfungo wa Ramadhani upo. Kwa hiyo ukila ukiwa Mkristo jela, ukila ukiwa Muislamu pia jela. Kwa hiyo nimpongeze Mheshimiwa Mwinyi kwa sababu jambo hili kalisimamia kweli kweli. Nimeona hakuna mtu anayetafuna hata karanga.
Ulikuja na research yako?
Ah, mimi najua kwa sababu bana ukishaingia kwenye mipaka ya watu lazima ujue sheria, na ukishakuwa nani shabiki mwandamizi kuna vitu unatakiwa ujifundishe kwa sababu unasafiri kwenda mikoa mbalimbali, nchi mbalimbali, kwa hiyo lazima kuna vitu unatakiwa ujifundishe ili uwe navyo.
Tuambie namna ambavyo unatazama mchezo hapo baadaye unaanza saa 2:15 usiku kama mwana Yanga ambaye unatamba kwa sasa mara 6 mfululizo, hii ya mara 7, unazungumzaje na unatazama vipi?
Kwanza nishukuru Mwenyezi Mungu kwa kufika tena Zanzibar. Hii ni mara kama ya 10 hivi. Mimi niseme kwa sasa hivi naweza nikasema nilikuwa na pressure kweli kuanzia jana kutokana na mazingira. Jana tumeona kabisa hadharani mtu anaweka uchawi hadharani. Kwa hadharani mtu unaona kabisa mtu anaoga hadharani, ukasema hawa mashabiki wa Simba wamevurugwa na nini? Wamevurugwa na nini? Unaona kinachotokea mpaka sasa hivi, unaona umoshi. Yaani vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea kuanzia jana.
Mambo bado yanaendelea kupikwa.
Mpaka sasa hivi vitu vinaendelea kuiva. Wewe angalia mpaka sasa hivi Global TV inaona huu ni moshi. Yaani of course ni hatari.
Moshi mweupe umeonekana. Nani anakwenda kufa?
Dabi hii huwa dabi wanasema haina mwenyewe, lakini dabi hii ina mwenyewe kwa sababu mwenye dabi hii ni Young Africans ambaye amemwadhibu Simba mara nyingi. Mimi niseme kwa sasa hivi Simba kuna sehemu wametoka na kuna sehemu wamesogea. Siwezi kuwabeza kwenye kama misimu miwili iliyopita, kuna sehemu wamevuka, lakini kuvuka kwao sio kubishana na Young Africans. Kuvuka kwao sio kubishana na Young Africans. Yaani kuna sehemu ambayo sisi tumewaacha. Sehemu hiyo ambayo sisi tumewaacha ndio sehemu ambayo tunakwenda kuwaadhibu nayo.
Mnakwenda kupiga kwenye mshono.
Yaani sio kwenye mshono. Unajua samahani kidogo kama nitakuwa nimekosea. Kuna mfumo, sisi kuna mifumo huwa tunatumia. Unajua Popo Bawa, unajua Popo Bawa? Unamsikiaga tu Popo Bawa?
Kiaga.
Kiaga tu. Popo Bawa akikufuata kwako, akikuvamia Popo Bawa, inabidi wewe utoke pale uambie marafiki zako, bana Popo Bawa kanifanyaje? Kanivamia. Usipotangaza yule Popo Bawa anakurudia tena. Kwa hiyo kitendo cha Simba kutotangaza mara 6 mfululizo, maana yake sisi tulikuwa tunamvamia. Na hata hii niwaambie tu, mkitoka hapa waambie mashabiki wenu tumevamiwa na Young Africans, hatutawarudia tena. Msipotangaza tunarudia tena kwa raundi nyingine.
Wao wanatamba na kikosi walichokuwa nacho, wanasema leo Guantanamo Bay inakwenda kugeuka upande wenu kilio.
Mimi natamba na quality ya kikosi changu. Wao wanatamba na timu yao, mimi natamba na quality. Kwa sababu nikiangalia midfielder wa katikati tu. Kwa upande wa Simba na Yanga kwenye midfielder, hii ni mbingu na ardhi. Mimi nawaambia ukweli. Hii sio kwamba ya kupepesa macho. Na mpira wa miguu ndugu zangu watazamaji mnaoniangalia sasa hivi, mpira unachezwa hadharani. Mmeangalia kikosi cha Simba, mmeangalia kikosi cha Yanga, kwenye head to head tu tayari Yanga ameshashinda. Kwenye head to head Yanga ameshashinda. Kwenye quality ya kikosi Yanga ameshashinda. Kwenye quality ya mashabiki mtu kama mimi Yanga ameshashinda. Kwenye quality ya benchi la ufundi Yanga ameshashinda. Kwenye quality ya viongozi au viongozi wa Yanga, kwa sababu kwa mfano kuna engineer, makamu wa rais, kwa mfano niwape tu siri. Hii ninawaibia siri moja hivi. Mechi ingekuwa inachezwa jijini Dar es Salaam, mechi tulikuwa tunamkabidhi engineer kwa sababu kule si ndo rais wa vilabu vyote. Sawa? Sasa haijachezwa kule. Huku tumemkabidhi makamu wake ambaye ni Bwana Arafat. Maana yake Simba tumewakamata bara, tumewakamata na visiwani. Hawana pa kutokea. Ukitaka upate sehemu pa kutokea ni kuja kuomba radhi na kukubali kwamba wewe ulitoka ubavuni mwa nani? Mwa Young Africans. Lakini Simba hawezi kukubali kwamba alitoka ubavuni mwa Yanga, na ndio maana tunawapa adhabu. Na hii adhabu haitakoma mpaka pale mtakapokubali kwamba nyie mlitoka ubavuni mwa Young Africans.
Wanafungwa kwa sababu hawajakubali kwamba wao ni
Hawakubali, na kitokubali adhabu inaendelea. Mfano kama una mwanao amefanya kosa akarudia kosa, unaendelea kumpa adhabu, ndo kosa hilo. Mkikubali bana, sisi ni wa kweli, tumekubali Yanga ilizaliwa, Simba ndio ikatoka ubavuni mwa Yanga, ndo mkaanza ubishani pale pale. Sasa tutaanza kupunguza adhabu kutoka goli 5 zitakuja 2, kutoka 2 zitakuja sare. Kama leo unavyoona nimekutana na mashabiki wengi wa Simba wanasemaje? Mimi bora iwe sare tu, au mechi isichezwe tu, tuwape Yanga ushindi tu. Mpira wa football huko hivyo, lazima uingie, na ni kanuni, lazima uingie upambane na yule mtu ambaye amefanyaje, amepangiwa. Na ndio maana Simba walivyoanza mechi ya Simba na Dodoma, kama uliangalia vizuri, ile ndio kipimo cha Simba, kile ndio kipimo cha Simba, kwa sababu Simba walitoka mpaka mfupa wao mwisho, mfupa wao mwisho, lakini wakashindwa kupata matokeo.
Wanakuambia,
Narudia tena, Simba walitoka mfupa wao mwisho mpaka wakashindwa kutoka. Lakini tukienda kwenye quality ambayo sisi tunayo sisi kwa sasa hivi, hii ni quality ambayo kisheria, narudia tena, kisheria, kama sio wizi uliofanyika kwenye mashindano ya champion, ya klabu bingwa Afrika yale, wale Waarabu, kwa sababu ni wizi, kwa sababu Waarabu watatu, kuna mtu mmoja mweusi hapo, wakamtoa mmoja mweusi ili waendelee, lakini sio Yanga eti alitolewa kwa sababu Ile ni mipango, wewe mwenyewe uliangalia, umeshanielewa.
Tolewa kimipango.
Lakini tunakwenda kwa upande wa pili kwa hao wenzetu ambao ni Simba Sport Club. Mchezaji kama Kibabage kwa Yanga hii alikuwa anaingia labda mechi zingine zaidi ya tatu achezi, au akiingia labda simbezi kwamba sio mchezaji mzuri, no, lakini kwa quality ya Yanga alikuwa anasubiri kwanza. Sasa angalia madhara sasa, katoka kule kaja Yanga, kaja Simba huku, yani maana yake Simba imekosa watu, anaingia kwenye kikosi moja kwa moja. Chota Chama. Chama kwa Yanga aliingia dakika 70, dakika 80. Kwa Simba kaja moja kwa moja kaingia kwenye kikosi. Hata wachezaji Simba aliyowasajili kutoka nje, angalia kwenye vilabu vyao walikuwa wanaanzia dakika 70, dakika 80. Lakini walipofika Simba, kwa sababu Simba haina watu, wanaanza kikosi. Maana yake niwaambie, ndio maana Simba hata ukiangalia kipindi cha kwanza wanaweza kahangaika sana, lakini kipindi cha pili wana float. Mimi niwaambie, huu moto ambao tutawapelekea kuanzia kipindi cha kwanza mpaka kipindi cha pili, na wasiwasi mkubwa sana kuanzia wachezaji, benchi la ufundi, viongozi wa Simba, kila mtu atarudi na boti yake. Sasa niulize, Bakhresa na boti ngapi hapo? Wachezaji watatu wakijipanga warudi na boti yao, wengine watatu wajipange warudi na boti yao, viongozi wawili watatu wajipange warudi na boti yao, kwa sababu dalili zipo, uwezo tunao, nia tunayo. Kwa sababu leo kitu ambacho kinamuumiza Simba ni ku maintain dhidi ya Young Africans, kitu ambacho hataweza. Labda itokee aibu ya mwaka hapa uwanja wa Amani.
Kwambia wana kikosi kipya cha dirisha dogo.
Huyo anayekuambia si shabiki wa Simba, ukimwambia nitajie kikosi ambacho kinaenda kuanza mechi dhidi ya Yanga, atafika wachezaji wawili tu. Ataanza golikipa, atafika kwa Shomari Kapombe, ataenda na kwa Kibabage. Kuanzia hapo hawezi kuendelea tena, kwa sababu kila mtu anajua, kila mtu anajua. Wewe unaweza kumfananisha nani yule Yusufu Kagoma na Damaro, si mbingu na ardhi. Wewe rudia tu. Yaani Damaro na Kagoma si mbingu na ardhi. Wewe Kagoma kama guta, yani ageuki.
Kagoma kama
hageuki. Yaani kiungo ambaye kuna siku moja alifunga goli kwa kichwa bwana. Kwanza nikashangaa. Inawezekanaje? Kwa sababu je, guta bwana, guta kugeuka. Yaani lazima dereva naye ageuke. Sasa Kagoma naye ana tofauti na guta kwa sababu gani? Hageuki. Ila Damaro anakupiga ndani, anakupiga nje, anakupiga katikati, anakupandishia moto hapa juu. Lazima uombe mbingu. Na ndio maana ukiangalia juzi watu wa Simba walishaanza kuhofia huyo mchezaji, walishajua hii bato ya Kagoma na yule mtu, hii ni mbingu na ardhi. Na niwahakikishie watazamaji wa Global ni kwamba kama unafuatilia sasa hivi, nenda kaiangalie leo bato ya Kagoma na Damaro, utakuja kununulia soda ukikutana na mimi.
Muda, masaa yamebakia machache, saa 2:15 tu.
Mashabiki wa Simba wengi kule wanaomba mechi iahirishwe, wanaomba mechi ife, kitu ambacho sio sahihi.
Yaani shabiki mmoja anasema mbona muda haufiki?
Shabiki wa Simba wa Yanga? Huyo wa Simba manake ana hamu ya kuona wachezaji wa Simba wapi, sio kwa hamu ya matokeo. Elewa hapo, kuna hamu ya kuona wachezaji wapi wa Simba, kuna hamu pia ya matokeo, kwa sababu ukifungwa sana wewe si mteja. Ukishakuwa mteja manake muda wote mtu anakuamua tu bwana njoo huku. Kwa mfano Yanga, unakumbuka tulimpeleka Simba Mwanza. Simba kafa Mwanza pale.
Leo tumeamua sasa tunakuvusha maji, tunakuleta Zanzibar.
Hapa kufunga sana.
Ah, dada, dada, dada.
Guantanamo Bay.
Narudia tena, Guantanamo Bay, kile kitendo cha hilo jina kinakwenda kuwaadhiri hawa watu na watakuja kutuambia. Wewe kaa wewe hifadhi hii video, utakuja kuniambia kwamba Simba
Shindwa Al Ahly basi.
Sasa kwa hiyo Simba anajifananisha na yule au hapo ndio nielewe.
Alimweza Al Ahly.
Ah, hizo ni drama ambazo anazozungumzia Simba robo finali. Sisi hatuwazi robo finali. Tukikosa robo finali tulikuwa tunatafuta ubingwa ujue. Sisi tungefuzu basi tulikuwa tunatafuta ubingwa, na ubingwa nimeshawaambia siku moja. Timu ambayo inaweza kuleta ubingwa hapa Afrika au hapa Tanzania ni Young Africans, sio Simba, kwa sababu Simba ipo mkataba wake na bosi wao ni robo finali. Kishafika robo finali anauza wachezaji wawili watatu anawaondoa.
Na wao wamesema hamuwezi kufika robo kama wao hawajafika.
Ah, sasa ile ni sandodua la kuku sasa. Kama ulivyoona juzi Yanga anataka kwenda robo, Simba alishajiondoa muda mrefu. Ikawa sasa mitandaoni kwamba tunaomba Mungu, tunaomba Mungu na hao wakwame na hao wakwame. Kweli Mungu amesikia kilio chao, kwa sababu kama sio Mungu kufanya vile tulikuwa tunawavua nguo hadharani, kwa sababu yeye mkataba wake aliyesaini ndio huo, sisi hatuko kwenye mkataba huo. Na ndio maana sasa hivi ukiangalia hata mashabiki wa Simba sasa hivi, mtu akifanya interview kama hivi lazima aangalie mwenzake yuko nyuma, kwa sababu sasa hivi wenzake wanatembea na fimbo kama sasa hivi hapa, umeelewa? Lakini sisi tunafanya interview, unaona shabiki wa Yanga ananilinda hapa, unakuta mtu mwingine anafurahia hapa, lakini wao hawana furaha hiyo. Na hii furaha tuliwaambia mpaka watuambie umri wa Young African vizuri. Wasipotuambia umri wetu tutazidi kuwanyanyasa nyanyasa miaka mpaka miaka 12 au 10.
Sasa neno lako ni lipi la mwisho kuelekea kwenye mchezo huo?
Ni kuwaomba mashabiki wa Yanga waisupport timu yao, na wale walikuwa na doubt kwamba Zanzibar ni mbali, hapa ni wapi? Hapa ni Zanzibar. Wale walikuwa na doubt hapa, jamani mbona Zanzibar, mbona? Furaha ya shabiki.
Tegemeano unatokea wapi?
Furaha ya shabiki, furaha ya shabiki au furaha ya mwanachama ni kuifuata klabu popote ilipo. Ukiona umekwama, nyamaza, kuna siku itakuja karibu utaenda. Umeelewa? Lakini furaha, ili ujue ukubwa wa klabu yako, ili ujue wewe una ubora kiasi, ni kuifuata. Yanga tumeifuata Yanga karibia Costa 60. Costa 60 tulifuata Rwanda pale, Sembusi hapa Zanzibar. Zanzibar na Rwanda wapi mbali?
Issue ilikuwa kwa watani pia wanasema mmetumia.
Hao walishakata moto. Ukikata moto wewe usimwambukize na mwenzako. Yaani ukishakata moto wewe usimwambukize na mwenzako. Kwa sababu Simba yeye anawaza sana ubingwa wa ligi kuu. Anawaza sana ubingwa wa ligi kuu. Ubingwa wa ligi kuu ulishasainiwa na Young Africans miaka 7 mfululizo. Hapo ndo nitaamua sasa nimpe Azam au niamue sasa achukue Dodoma Jiji au Mtibwa kidogo anajitahidi zaidi au niurudishe kwa mtani na pia anipe umri wangu sahihi. Asante sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.